Kwa namna gani au ni kivipi viongozi wa soka katika mkoa husika wanavyohakikisha maendeleo ya soka katika mkoa ambao wamepewa dhamana ya kuongoza. Unaye kuongozea kipindi hiki kwa siku hii ya leo, langu jina ni Lucia Mkono, lakini nipo na wageni wangu. Nipo na Saidi Kizota ambaye yeye ni mwenyekiti wa soka wilaya ya Nyamagana, lakini nipo na Margaret Wares ambaye yeye ni mjumbe wa kamati ndani ya soka wilaya ya Nyamagana. Karibu tuwe wote kuanzia mwanzo hadi tamati. Mwenyekiti Saidi Kizota, kumbukumbu zangu siku ya mwisho tunazungumza, ulisema kwamba upo kwenye harakati za uchaguzi na wewe ndio uliopita kuwa mgombea pekee katika nafasi ya wenyekiti wa soka wilaya ya Nyamagana. Kipi siri ya mafanikio wengine hadi wakashindwa kujitokeza?
Ni heshima, ni heshima. Unajua ukishachukua fomu sehemu watu wakaacha kuchukua fomu, manake wamekuheshimu.
Labda kuna makubwa ambayo unayafanya.
Yani wanaona kwa muda wa miaka 10 niliokaa kwenye chama cha mpira, nikianzia kwenye mjumbe wa kamati ya mashindano kama mwenyekiti, lakini mpaka nikaja nikawa mwenyekiti, wameona mafanikio makubwa, soka la Nyamagana limepanda kwa kiasi kikubwa.
Margaret, wewe ni mjumbe wa kamati ya utendaji kwa upande wa soka wilaya ya Nyamagana. Mtazamaji wa SauTV angependa kufahamu yapi majukumu yenu kuhakikisha basi soka la wilaya ya Nyamagana linazidi kwenda, ukiachana na kumchagua Saidi Kizota, lakini kuna majukumu mengine pia ambayo mnafanya.
Ya, majukumu ni mengi, lakini kikubwa ni kuona mpira unachezwa katika wilaya yetu ya Nyamagana. Hilo ndio jukumu kubwa sana tulilonalo wilaya ya Nyamagana na viongozi wa Nyamagana.
Vipi kwa upande wa kamati ya utendaji kuhakikisha basi vipaji vilivyopo ndani ya wilaya ya Nyamagana vinaenda juu zaidi, vinafika hadi kitaifa?
Na imani kuna maskauti ambao wanakuja katika wilaya yetu kuangalia vipaji. Juzi umeona kuna safari challenge walikuwepo katika wilaya yetu. Kwa hiyo ni jambo ambalo linaendelea na linatokea na kila wakati linaendelea katika vipaji, kutoa vipaji katika wilaya yetu ya Nyamagana.
Nihamie kwa mwenyekiti. Mwenyekiti, lipi jukumu sasa kubwa au jukumu mama kwa upande wako wewe kama mwenyekiti wa soka, licha ya kuhakikisha mashindano yanakuwa vizuri, lakini lipi jukumu ambalo mtazamaji angependa kufahamu kwako wewe?
Jukumu langu kubwa kwanza, moja niseme ni mpira kuchezwa kama alivyosema mjumbe, lakini wakati mpira unachezwa vilabu vyangu vinapata mafanikio yao. Sasa kati ya wilaya za Mwanza na pengine na wilaya nyingi za Tanzania, Nyamagana ni wilaya yenye mafanikio. Tunayo timu ya ligi kuu, tunayo timu za daraja la kwanza, tunazo daraja la pili, tuna timu za wanawake. Kwa hiyo Nyamagana tuko vizuri, lakini pia tuna mambo ya kujivunia. Leo nikikwambia mchezaji ghali kabisa ambaye analipwa pesa nyingi nchi hii ametoka Nyamagana, kwa maana ya Aisha Masaka. Aisha Masaka, Aisha Masaka ametoka Nyamagana, cheza Alliance kwenye wilaya ya Nyamagana, na mimi nikiwa kiongozi Aisha Masaka anacheza mpira.
Yupo Brighton. Sasa Saidi Kizota, kwenye kuhakikisha mchezo wa soka unasalia kuwa katika wilaya ya Nyamagana, mnaendelea kufanya vizuri kama ulivyosema, yapi malengo yenu ya muda mrefu na muda mfupi kuhakikisha basi mnaweza kuifikisha Nyamagana kama zilivyo wilaya nyingine?
Kwanza malengo yetu makubwa kabisa sisi kama viongozi, nimesema hilo la kwanza, lakini kuhakikisha timu zetu zinakuwa nyingi ligi za juu. Na ndio maana kupitia hapa bahati nzuri tukamshukuru Mungu tukampata mbunge mwanamichezo ambaye sasa kwa yeye naye ametushika mkono, amesababisha ligi ya Nyamagana kuwa bora kuliko ligi zote za wilaya nchi hii, kwa maana bingwa wa Nyamagana anabeba milioni 1 kutoka kwa mbunge wa jimbo hili. Ni huwezi kupata wilaya yote bingwa anapata hiyo kitu, lakini Nyamagana ndio wilaya ya kwanza kumvisha medali bingwa wa wilaya. Hizi medali walikuwa wamezoea tukuona kwenye TV Ulaya huko ligi za juu, lakini sasa Nyamagana anavaa. Kutoka hayo yote ni malengo yetu kwamba kuifanya ligi iwe bora ili upate vitu vizuri, kwa sababu usitarajie kupata timu bora kama ligi yako haina hamasa, haina vishawishi vya kuifanya iwe bora. Kwa hiyo si malengo yetu ni kuifanya ligi iwe bora, mpira uchezwe, na hata siku moja kuona timu ya ligi kuu inatoka Sauti University.
Margaret, wewe uko kwenye kamati ya utendaji, kipi mnafanya kuhakikisha basi mnatoa hamasa kwa wale ambao wanapatikana ndani ya wilaya ya Nyamagana kuhakikisha basi soka linaendelea kuwa na maendeleo katika wilaya?
Tunachofanya sisi kamati tendaji, pia nipo kamati ya mashindano pia. Ukizungumzia mashindano lazima uniweke mimi mwenyewe Margaret.
Na pia ulikuwa mchezaji.
Yeah. Lakini ukizungumzia chachu ambayo tuna uhamasishaji katika kamati tendaji, mara kwanza nimekwambia ni nafasi ya watu kucheza nini?
Ndio.
Mpira. Lakini pia tunafanya liwezekanalo ili tupate timu ambazo zinaweza kutuwakilisha vyema katika ligi ya mkoa, ligi kuu na ligi zingine. Lakini sisi ndo tunaotengeneza nafasi kubwa sana kuongezea kitu chachu katika kamati yetu ya mashindano.
Hapo kwenye ushawishi na kuongeza chachu, changamoto gani sasa ambazo mnakutana nazo mnapokuwa mkifanya huo ushawishi?
Changamoto ni nyingi, zingine zinaonekana wazi na zingine zina haziwezi kuwa nje, lakini changamoto ni nyingi sana.
Zinazoonekana wazi mtazamaji angependa kuzifahamu.
Hizo siwezi kuongelea sana labda mwenyekiti wangu.
Mwenyekiti, umerushiwa kijiti, changamoto zipi sasa mnapokuwa mkienda kuishawishi jamii kuhakikisha basi soka la Nyamagana linaendelea? Kuna changamoto?
Hawazijali. Yaani wote leo hii wa Tanzania akili yao yote wameiweka kwenye Simba na Yanga. Hata ukienda mabanda umiza, ikicheza Yanga na Simba wanajaa, lakini hao Yanga na Simba wanaiangalia Pamba na Fountain Gate ili wapate watu wa kuwasajili.
Wanajaa.
Sasa wewe mshabiki, si kwa nini unashindwa kwenda kuangalia? Kumbe kule Yanga na Simba wenyewe wanaamini kule kuna watu wakuja kusaidia timu zao. Kwa hiyo wadau wanaonisikiliza, niwaombe tuje tuangalie mpira, haswa tunaotoka Nyamagana. Maana tunaotoka Nyamagana wanaocheza ni vijana wetu. Siku ya mwisho mchezaji tule tunamwandaa anakwenda kuwa tajiri. Utajiri ule wa kwanza atauleta kwenu wazazi. Sasa nyinyi wazazi leo hamtaki kuwasupport. Yaani leo umempeleka mtoto kwenda kusoma shuleni, hutaki kumuunga mkono kwa sababu maisha yana njia nyingi. Tunapozungumza wakina Aisha Masaka ni watu waliokuwa kwenye maisha ya kawaida, lakini leo ni matajiri wakubwa. Sasa wazazi tukawasupport watoto wetu tukiamini ajira imekuwa ngumu, lakini mpira ni ajira.
Saidi Kizota, kwa sekunde kadhaa, wewe ni kiongozi wa soka wilaya Nyamagana, lipi neno lako kwa TFF pamoja na viongozi wa juu wa soka?
TFF bahati nzuri chama cha mpira mkoa tunafanya nao kazi vizuri na nawapongeza sana viongozi wangu. TFF basi waone ni namna gani wanaweza kuvishika hivi vyama vya chini vya wilaya, kwa sababu ndiko tunakotengeneza, ndiko tunakozalisha. Haya mazalio yote unaona wachezaji wa timu ya taifa wote, sababu ni chama cha wilaya. Na chama cha wilaya sisi tunaheshimu kamati ya mashindano kwa sababu ndio wanaotutengenezea. Na kwa kuongezea, kwa kumalizia kabisa ni kwamba kwa kazi nzuri inayofanywa na kamati ya mashindano ya wilaya Nyamagana na chama cha mpira wa wilaya Nyamagana, leo tunakwenda msimu wa 8 mfululizo, bingwa mkoa anatoka Nyamagana.
Nikushukuru sana Saidi Kizota ambaye ni mwenyekiti wa chama cha soka wilaya Nyamagana, na natumaini miaka ambayo amekuongezea basi kazi itakuwa kubwa kuhakikisha soka linasalia wilaya Nyamagana. Lakini pia nikushukuru Sports Lady Margaret Wallace kwa kuweza kufika hapa na kuzungumza pamoja nasi mambo mengi kuhusiana na soka ndani ya wilaya Nyamagana na kuhakikisha basi linaendelea kukua na kuwa na maendeleo zaidi.
Asante.
Mtazamaji wa SauTV, kwa nukta hiyo ndivyo tunavyotamatisha kipindi cha Sports Warm Up kwa siku hii ya leo. Mwisho wa kipindi hiki ni maandalizi ya kipindi kingine muda na wakati kama huu. Ni kutakie tu utazamaji mwema wa vipindi vinavyoendelea kupitia SauTV, na niliyokuongozea kipindi hiki kwa siku hii ya leo, langu jina ni Lucia Mkono, na mada ambayo ilikuwa mezani ni kwa namna gani viongozi wa soka katika wilaya wanavyohakikisha katika wilaya na katika mikoa wanavyohakikisha michezo inasalia katika mikoa yao. Kinachofuata ni makala kuhusiana na mada yetu. Endelea kusalia na SauTV.
Vyama vya soka vya mikoani vinashika nafasi ya kipekee na ya msingi katika maendeleo ya soka nchini Tanzania. Kwa mujibu wa mfumo wa usimamizi wa soka ulio chini ya Shirikisho la Mpira wa Miguu Tanzania TFF, vyama hivi vinachukua jukumu la msingi la kusimamia, kuratibu na kukuza mchezo wa soka kuanzia ngazi ya chini kabisa ya jamii hadi kwenye ngazi ya taifa. Bila mpango wa vyama hivi, maendeleo ya soka ya taifa yangekuwa duni na yasiyo na msingi thabiti. Kwanza, vyama vya soka vya mikoani kama Chama cha Soka cha Mwanza MZFA, Chama cha Soka cha Mbeya MBFA na Chama cha Soka cha Mkoa wa Kagera KRFA vimekuwa chachu ya kuibua vipaji vya wachezaji chipukizi katika maeneo yao. Kupitia mashindano ya vijana na ligi za wilaya, wachezaji hupata nafasi ya kuonyesha Vipaji vyao ambavyo baadaye huendelezwa na timu za juu kama zile zinazoshiriki ligi kuu ya NBC. Vyama vya mikoa vinawajibika katika kusimamia waamuzi, makocha na viongozi wa soka kwa ngazi ya mikoa. Mafunzo ya mara kwa mara yanayoandaliwa na vyama hivyo huwajengea uwezo wa wahusika hao na kuhakikisha mchezo wa soka unachezwa kwa kuzingatia sheria na maadili. Mfano, chama cha soka cha mkoa wa Arusha ARFA kimewahi kuendesha kliniki maalum za makocha vijana, jambo lililosaidia kuongeza idadi ya makocha wenye taaluma ndani ya mkoa huo. Aidha, vyama vya soka vya mikoa vinatumika kama kiungo kati ya TFF na jamii ya wanamichezo mikoani. Vinapokea sera na maagizo kutoka TFF na kuvisambaza katika ngazi ya nchi kwa utekelezaji. Pia vinakusanya taarifa muhimu za maendeleo ya soka na kuzifikisha kwa shirikisho, hivyo husaidia katika kupanga sera bora za kitaifa. Hii imejidhihirisha kupitia mfumo wa club licensing, ambapo vyama vya mikoa hutoa taarifa za miundombinu ya vilabu vinavyoshiriki mashindano rasmi. Kwa ujumla, vyama vya soka vya mikoa ni uti wa mgongo wa maendeleo ya soka nchini Tanzania. Kuviwezesha vyama hivi kwa kuwapatia rasilimali, mafunzo na motisha ni hatua muhimu kuelekea kuimarisha soka la Tanzania. Ufanisi wao unaakisi moja kwa moja ubora wa wachezaji, vilabu na timu za taifa. Bila mizizi imara mikoani, haiwezekani kuwa na mti wa soka imara kitaifa. Makala hii imeandikwa naye Bakari Hassan Mkumboto na kusomwa kwenu na Beata Modesti. Asante na kwa heri.